Hiyo wanetu sisi zile confidence huwa mnaamua tu mtambe vijiweni. Kumbe mnajua kwamba timu yenu bado hamna.
Yani kwa hivi
Kwa sababu kuna muda mnaweza kujitengenezea pressure, kumbe ukweli mnaujua.
kwa mechi hizi zilizochezwa kwa ligi kuu, timu ambayo mpaka sasa hivi ni bora ni Simba.
Hatukatai kwa takwimu.
Kwa namba.
Na ndio inaongoza kwa magoli.
Ndio hatukatai.
Na mchezaji bora anatoka humo humo.
Kocha bora humo.
Maana yake ni kwamba hivi kwa mechi ambazo Simba amecheza.
Mna haki ya kutamba.
Ya, ila sasa kuna ingizo lingine limekuja la Ateba ambaye sasa anatupa kitu kingine zaidi. Tulikuwa na Mukwala, sasa hivi ameongezeka mwingine.
Mchungaji anataka kutupiga. Kwa hiyo hizi mechi kwa ajili ya Ateba.
Ateba alikuja jambo lingine, yani kaja na siku hiyo na kuanza kufunga, kwa hiyo anazidi kutuchanganya. Yaani sio watu wa Simba tunachanganyikiwa kutoka nini?
Kwa hiyo Ateba ndo kamchanganya mwalimu.
Katuchanganya. Sasa anashindwa sasa ataanza na nani?
Ndio maana mwalimu anataka
Je, leo aanze Mukwala aanze, atoke kama winga au sema kama striker. Ateba mara anafunga.
huyo Mukwala mnayemtaja nyinyi, si mlimkataa nyinyi, mlisema tunahitaji mtu hapa mwingine.
Tulisema tumpe muda na tayari tushampa muda. Bahati mbaya kaanza kufunga. Kwa hiyo mbaya zaidi kuna mtu mwingine anatokea bench ambaye sasa ndio anaongoza ligi ya magoli. Au mmemsahau? Ana magoli haya.
Matatu.
Tena anatokea bench, anatokea kipindi cha pili na anakuja anafunga.
Mawili. Mashaka, si ndio?
Mashaka. Haimbwi sana, lakini kila kitu kila siku anafunga. Sasa mwalimu inamchanganya sasa, aanze na yupi, yupi aanzie moto na aanzie benchi.
Sasa mchungaji, msimamo wako tuchukue upi?
Msimamo uko hivi.
Chuma inatengenezwa bado haijatengamaa au chuma tayari imewaka na chuma sio ya makaa ya mawe, chuma ya umeme?
Chuma imewaka ila mwalimu inazidi kumchanganya sasa kwa sababu kuna ujio mwingine umekuja, anashindwa aanzie wapi. Hata sio washabiki tumegawanyika sasa hivi mpaka kwenye kipa.
Amjui nani adaki.
Je, aanze Camara au aanze Manula?
Kwa Manula nyinyi wanafiki.
Tunako kuendea sasa hivi itakuwa narushwa taulo, atakaye daka anaanza.
Huyo huyo.
Beki angalia sasa hivi. Kitu anachopa Hamza ni kitu ambacho kinatushangaza sana. Hakuimbwa, aliimbwa yule bwana anaitwa nani? Karabusu, Karabu.
Karabu.
Ndio aliimbwa sana.
Charmant.
Ya, Karabu. Na nilikuwa nahitaji kwa mbwembwe kweli. Lakini sasa hivi jamaa afu katulia. Afu anacheza kwa utulivu, kwa kutumia akili kama ulimuona Vista Costa miaka hiyo. Ndio mtu ambaye tumempata.
Mmeanza.
Kwa hiyo
Kuna siku alitajia Toni Kroos nani hapa? Wa Spain.
mwalimu wa Simba sasa hivi anachanganyikiwa na mengi, hata sisi washabiki. Juzi kuna watu wanakwambia Manula rudi tu kwa sevu zile. Arudi, watu wanaambia namba moja yetu ni Camara. Kwa hiyo sasa hivi Simba pale wachezaji walioko benchi ni moto, walioko ndani ni moto, hatujui tuanzie wapi.
Lakini kwa Manula Mjata tukizungumza tu ukweli.
Ya.
Kwa Manula mlikuwa wanafiki.
Ni kweli.
Na Manula ni ambacho mlimfanya. Kuna ile kauli inasemaje? Kuna ile anasemaga paka nini sijui mpe jina baya. Yaani kuna paka kama umemchoka hivi, unampa tu jina baya.
Okay. Shakuelewa.
Anadokoaga mboga huyo.
Ya.
Lakini unakuta kwamba ubaya hana ila umemchoka.
Na wana Simba hawakumkataa, lakini tukumbuke wana Simba hawakumkataa kwa sababu ya uwezo.
Lakini upepo umerudi kwa Manula.
Hakuna mtu anasema kwamba uwezo umeshuka.
Mlikataa kwa sababu ya hisia za usaliti.
Ya hisia, ndio hisia tu, lakini sio kwa sababu ya uwezo.
Hisia za usaliti.
Kasuga, umegusa engo ya mashabiki. Point yako ni kwamba sisi mashabiki wa Simba tunachukulia vipi timu yetu?
Na mueleweki.
Na hatueleweki. Na hakuna shabiki ambaye ashaye kueleweka duniani.
Hapana.
Nisikize kwa makini. Nisikize kwa makini. Nisikize kwa makini. Chama alivyokuwa Simba, baadhi ya mashabiki wa Yanga kwambia Chama mzee. Alivyoenda Yanga watu wanampigia saluti, wanamuimba kana kwamba ana miaka 22. Shabiki yote duniani, sawa anataka kile anachokiona kiwe upande wake, kiwe ni sahihi. Msikilize mchungaji hapa anachokueleza. Anataja mazuri yote ya Simba. Unaweza ukasema kwamba hakuna madhaifu ndani ya klabu ya Simba, lakini madhaifu yapo.
Kwa hiyo hamueleweki.
Sawa Point yangu ni nini? Point yangu ni kwamba shabiki kama shabiki anachagua engo ya kupita nayo. Ndio maana ukija kiufundi, upo uwezekano mimi nikajua sana kiufundi ndani ya klabu ya Simba, lakini sitaji. Nataja eneo ambalo naona kabisa kwamba litanifurahisha.
Litakufurahisha.
Umenielewa Simba inaongoza goli 7, imecheza mechi 2 zote tumeshinda, tuna wafungaji wazuri.